Yangu, karibu kwenye chaneli hii ambayo tunafanya vipindi vyetu vya mara kwa mara vinavyohusiana mambo mbalimbali ya maisha yetu ya kila siku, mambo ya kutafuta afya ya akili, afya ya mioyo yetu, ili ustawi wetu wa maisha yetu uweze kwenda vizuri. Na leo basi nikukaribishe, kama ndio mara ya kwanza unaingia kwenye chaneli hii basi na hujawahi kusubscribe, basi nakuomba basi uweze kubonyeza kialama cha ambacho kipo hapo. Sasa hivi imebadilika, kuna chekundu, kuna nyingine simu zao zinaonyesha nyekundu, kwingine inaonyesha nyeusi au nyingine nyeupe. Basi bonyeza alama ya subscribe. Ukishabonyeza alama ya subscribe basi utakuwa moja kwa moja tunapoweka linki zetu zinakufikia moja kwa moja bila kuzitafuta sana. Na ukishabonyeza alama ya subscribe basi utabonyeza alama ya kengele. Ukishabonyeza alama ya kengele basi kuna vitu vitakuletea kama vitu vitatu, basi utachagua ile all, ili inapowekwa linki tu moja kwa moja utakuwa umekuwa mwanachama wa kudumu wa chaneli yetu hii ya Lucas Shirima. Na nikumbe tu basi utakapopata basi zile linki, unaweza kulike, unaweza kucomment, toa mawazo yako pale unapokuwa umeingia, unatoa mawazo yako, au kuna kitu ambacho unahisi kwamba hakipo kwenye mfumo, basi wewe unaweza kucomment pale, au ukachukua namba iko pale kwenye channel juu, au hapo tunapoweka link yetu pale mwanzo kabisa kuwekea namba za nani, namba iko pale ya WhatsApp, basi unaweza kutuma message yako WhatsApp au message ya kawaida, basi tukaweza kushauriana na kuendeleza mambo yetu mbalimbali ambayo yanatuzunguka kila siku. Na leo nimekuletea mada mahususi inayosema namna ya kuongeza mahaba kwenye mahusiano yako. Ndugu yangu, najua kwamba maisha yetu yanazunguka na yanaguswa na nini kila siku, na yanapoguswa basi yale ambayo tunayapata ndiyo ambayo tunayaleta kwenu ili tuweze kushereheshana, kushirikishana, kuelimishana, kufundishana na kuweza kufikia malengo yetu ya kila siku yanayotuzunguka. Na katika kuangalia neno mahaba, wengi hujua mahaba nini. Mahaba wengine wanalitamka tu, lakini unajua mahaba ni hali ya watu wawili, yaani mwanamke na mwanaume wanapokuwa kwenye hali ya mahusiano fulani ya kuhitajiana kwa namna moja au nyingine katika kuboresha mahusiano yao ili kufanikishiana mahitaji yao muhimu. Na unaona kabisa namna ya jinsi neno mahaba ilivyo. Ni ile hali ya wawili hawa wanapokuwa kwenye hali ya mahusiano fulani ya kuhitajiana kwa namna moja au nyingine katika kuboresha mahusiano hayo ili kufanikisha mahitaji yao muhimu ya kila siku yanayowazunguka. Binadamu ana mahitaji mengi sana, lakini haya yanayohusiana mahusiano nayo ni sehemu ya mahaba ambayo yanahitajika ili kuweza kuwafanya mahusiano yaweze kuwa bora. Mahusiano hayo ili kufanikishiana mahitaji yao muhimu, mfano kufanyiana surprise za zawadi, kutoana outing, kuwa na quality time. Hayo ndiyo mahaba na humfanya upendo kuongezeka na kushamirisha mahusiano yenu. Na ili lazima tulielewe vizuri, ya? Na ili mahusiano, lengo la mahaba ni kufanikishia yale mahusiano. Mna mahusiano yenu, Sasa ili yaweze kuwa na mbolea, mahaba kazi yake ni kuweka mbolea. Ile mbolea inayowekwa ndiyo inayoshamirisha sasa haya mahusiano yawe na tija, yawe ya aina gani, yafike wapi. Basi inategemea na mbolea ambayo tunaiweka, ambayo tunasema ni mahaba. Sasa tuangalie namna ya kuongeza mahaba kwenye mahusiano. Ili mahusiano haya sasa yaweze kuwa na nini, lazima tuweke mahaba ili mambo yaende vizuri. Namba moja, kabla ya yote kwanza nimekuandalia vitu vitatu hapa. Katika vitatu ambavyo vinaweza vikashamirisha haya mahusiano, basi tukaweka mahaba kwenye mahusiano yakawa na tija zaidi na kufikia yale ambayo tunahitaji kwenye maisha yetu. Namba moja, tumia maneno uyatamkayo kwa mpenzi wako vizuri. Kuna maneno ambayo unayatamka kwa mpenzi wako inabidi uyatamke vizuri ili yaweze kuleta ladha ya kimahaba na kumfanya mpenzi wako akufurahie, akusikilize, akutii na kufanya yale mengine yawe marahisi zaidi. Kwa hiyo tunapotumia maneno vizuri, unayoyatamka vizuri kwa ukarimu kulingana na yeye jinsi alivyo, kwa sababu sio utamkaji, kila utamkaji utamfurahisha mtu.
Unayemuona. Watu wanatofautiana. Kuna mwingine anaweza akakuona huyu vipi tena, lakini namna unavyomchukulia mtu wako jinsi alivyo, mtamkie maneno kwa uzuri. Kila mtu anapenda upole, ukarimu, usikivu. Kwa hiyo ukimtamkia maneno vizuri, maneno ushamirisha mahusiano na huleta mahaba kwa mpenzi wako na kumfanya kuwa na furaha kwako daima. Utamfanya awe na furaha kwako daima, awe anakusikiliza sana kwa sababu ya namna unavyotumia maneno yako vizuri. Namba 2, weka wazi kile unachokipenda sana na unavyopenda vitu vifanyike. Msikilize mwenzako kwa umakini na kwa uangalifu zaidi. Hapa kwenye usikivu na kumsikiliza na kumwambia, hapa ndo kuna shida. Watu wengi hawapo wazi. Unakuwa na mtu wako hauko wazi. Jitahidi pale mnapokuwa mmeanza mahusiano mwanzoni kuambizana uwazi ili mtu apende ile situation yako. Mara nyingi unakuta kwamba mtu anaanza kuambiwa uongo, maneno ambayo hayapo sawa. Unakuta mwingine kabisa na mwingine ameoa, ana mke, lakini hamwambii yule mtu ambaye anataka kuanza naye mahusiano, mwambie ukweli kwamba mimi nimeoa na mke au nikoje. Hataki kumwambia, anazunguka zunguka. Lakini mwisho wa siku inakuja kuleta shida. Na haya hata mfanyeje inakuja kuleta shida sana mwishoni. Mwingine ana watoto lakini hasemi kama yeye ana watoto. Unavyokuwa umeficha ficha hivi vitu, hujaviweka bayana mwanzoni, huku mwishoni vinaleta shida sana. Unakuta kwamba watu wanakuwa hawana furaha, watu hawana amani. Kwa hiyo unakuta tayari hata mahusiano mahaba hakuna, kwa sababu wengine akisha kukera hata mahaba wenyewe atatoka hapo tena hapo. Kwa hiyo inakuwa ni vurugu mechi, ni vita. Maana kuwa msaada katika mazungumzo yake kwa umakini, hivyo huleta bashasha na kuongeza ladha ya upendo usiochosha. Upendo kwa mtu haitakiwi mchoshe, inatakiwa kila siku uwe mpya. Na vitu vya kufanya mtu awe mpya ni mahaba. Unapokuwa umeweka mahaba, vitu vikaenda vizuri, hivyo vitu ambavyo tumesema kwamba tumia maneno vizuri, weka wazi kile unachokipenda, Anavyojua kwamba huyu mtu wangu anapenda 1 2 3. Hata unavyomfanyia mahaba ataishi kule kule ambako mmekuwa mmepanga mwanzo, ataishi kule kule ambako ulikuwa umemweleza mwanzo. Kwa hiyo mnapofanya setup ya mambo ya mahusiano, lazima mweke setup nzuri ili kuruhusu uwanja wa mahaba uweze kufanya kazi. Namba 3, eleza mambo yako katika hali ya utulivu na usikivu na kimkakati, na utimilize yale malengo husika. Mahaba yanahitaji matokeo chanya na ukamilishwaji wa malengo husika zaidi. Pangeni mipango inayofikika na kunyoosha matokeo mbeleni. Kila jambo zuri linahitaji matokeo chanya ili kuleta utimilifu zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, kama unavyofahamu, mahaba kila mtu anayachukulia kwa namna yake, lakini mahusiano jinsi yalivyo nayo pia yanachukuliwa kwa namna yake. Lakini kama nilivyosema kwamba awali, mahaba ni mbolea ya mahusiano. Kwa hiyo unapokuwa umeweka mbolea mahusiano mazuri, yataruhusu njia ya mahaba kutembelea. Lakini usikurupuke. Unapokuwa umekurupuka kwenye haya mambo, yanakuwa hayana maana, yanapoteza maana, yanapoteza ladha. Ili kuweka ladha, lazima kuwe na jambo linaenda ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi. Kuna vitu vingine ni automatic. Unapokuwa na mahaba kwa mpenzi wako, yakawa mahaba yametija, nikwambie kabisa, hawa watu nasikia hawa watu kuachana ni vigumu, kwa sababu tayari wameshaweka mbolea, mmea unaota vizuri. Kwa hiyo hata mambo mengine yanayoendelea ya mahaba itakuwa ni kushamirisha ule upendo. Hakikisha mtu wako kulingana na mazingira yako, kulingana na uwezo wako, kuwa naye kwa uwezo wako, mfanyieni surprise, fanyeni outing, nendeni sehemu za baharini, nendeni sehemu ambazo amezipenda, nendeni outing. Mwingine anapenda akasikize live band, mwingine anapenda akae sehemu, akatembee tembee hata mbuga za wanyama.
Mwingine anapenda atembee tu sehemu ambayo atawishi kwenda. Mwingine anapenda outing kwake, aende kwa ndugu, akatembelee ndugu. Jitahidini pale mnapoweka mazingira yale, basi mnaweka ya pamoja, mnaenda pamoja. Hayo yatafanya mahusiano yenu yaimarike, yafikie malengo ambayo mlikubaliana katika maisha yenu myafikie, kwa sababu mahusiano yako ya aina nyingi sana. Na katika haya ya aina nyingi, yale yenye tija ndio ya muhimu zaidi. Na yafaa mahusiano uyafanye kwa mkakati, kwa sababu mahaba ni gharama. Ni jambo la ajabu sana ufanye mahaba kwa mtu alafu kesho kutwa hamna malengo yoyote ya aina, kwa inaleta shida sana. Wakati mwingine inavuruga, ina interrupt vitu vingi sana kwenye mahusiano. Unaweza kukaribisha vitu ambavyo sio sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo niseme tu kwamba tukiyashika yale mahaba vizuri, tukishika mahusiano vizuri, tukakaribisha mahaba, maisha yetu ya wawili haya yatafanikiwa, watafika mbali na kila mtu atafurahia maisha ya mwenzake. Jambo la kwanza nimesema kwamba tumia maneno yako uwe tamkao kwa mpenzi wako vizuri. Namba mbili, weka wazi kile unachokipenda na unayapenda. Namba tatu, eleza mambo yako katika hali ya utulivu na usikivu. Nashukuruni sana. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuweza kuipa channel hii nguvu zaidi. Na niwakaribishe zaidi kwenye clip zetu za nyuma, zipo nyingi ambazo zinazungumzia maisha yetu ya mahusiano, maisha ya mambo ya kupambana kwenye uchumi, maisha ya kuwa kwenye hali ya safi kimoyo, kurekebisha moyo wako ukae vizuri, akili ikae vizuri, ili uweze kutenda kazi zako vizuri. Yote yapo huku ndani. Karibuni sana. Asante sana.